Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante. Asante.
Ulimwenguni watu wote watambua Tanzania yetu ndiyo nchi.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, ndugu yangu David Silinde, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Njombe Kindamba, tambua uwepo wa rasi, uwepo wa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, lakini uwepo wa mzee wangu mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi na mbunge wa jimbo hili. Waheshimiwa sana wananchi wenzangu, wananchi wa Makambako, nilikuwa nimewamisi sana. Nimefurahi leo kuja Makambako, na wakati nakuja nimepita juu hivi naona mji umekuwa sana sana, mpaka nikawa namuuliza mzee Sanga, hivi hapa ndio makao makuu ya mkoa au makao makuu bado yako Njombe?
Sana. Hongera sana.
Hongereni sana kwa kazi nzuri mnaofanya ya kujiletea maendeleo. Ndugu zangu, najua tumekaa muda mrefu, na mimi na wenzangu tunafanya ziara kupita mikoani kwenye zoezi la anwani ya makazi. Zoezi hili nilieleze kwa kifupi kwa sababu tunakwenda tena mkoa wa Iringa alafu nakwenda Dodoma leo. Kwa hiyo bado na safari ndefu kidogo. Zoezi la anwani ya makazi ni jambo limeanza siku nyingi kuzungumzwa. Wenzetu duniani walishaweka hizi anwani muda mrefu sana. Na duniani ukitaka kuona nchi iliyostaarabika na jamii iliyostaarabika, wanarahisisha namna ya kuwasiliana. Anwani ni moja ya miundombinu inayotumika kuwasiliana, watu kufikiana, kupelekeana huduma, kufika kwa mtu, kumpelekea huduma mbalimbali, ni ustaarabu. Kwa hiyo wenzetu walianza zamani. Sisi Tanzania ni jambo ambalo tumelijadili kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 10 nadhani iliyopita. Kwa muda wote lilikuwa halijatekelezwa. Mwaka 2020 Chama cha Mapinduzi kikaweka kwenye ilani yake ya uchaguzi kwamba katika kipindi cha miaka 5 tutahakikisha tunaweka kila mwananchi nyumbani kwake, ofisini au eneo analofanyia shughuli yake pawe na anwani, ili upatikanaji wake, huduma na vitu vingine viwe rahisi. Kwa hiyo tukaahidi kwa miaka 5 zoezi hili lingefanyika. Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya 6 ya nchi yetu, mama hodari, jasiri, mzalendo na mwenye huruma na watu wake, akafanya uamuzi, badala ya zoezi kufanyika kwa miaka 5, akasema litafanyika kwa miezi isiyozidi 5. Mwanzoni wakati anaamua, hata sisi tulijiuliza, mama, hela inatoka wapi? Maana zoezi hili ghali nchi nzima. Akasema tutabanana, zoezi liishe, na akaniteua kuwa waziri, na kazi ya kwanza aliyonipa ni kuhakikisha zoezi hili linakwenda. Akalikabidhi kwangu, nikamwambia wewe ni mamangu, rais wangu, amiri jeshi mkuu, ukishanikabidhi sitakuangusha. Wakati ananiapisha nikamwambia nikishindwa nifukuze kazi. Nikaanza zoezi hili kulikimbiza. Sasa zoezi hili linafanyika kwa usimamizi wa wizara kadhaa. Wizara ya kwanza, Wizara ya Ardhi.
na Maendeleo ya Makazi, ambao wao ndio wana ramani za nchi nzima na maeneo yake. Wizara ya pili, Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa sababu wao ndio wenye mitaa hii, ndio wenye watendaji huku chini, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, watendaji, madiwani, wote wako chini ya kina Silinde, chini ya uongozi wa rais mwenyewe. Halafu mimi na wizara yangu, sisi wataalamu wa .com, kazi yetu kuleta teknolojia, kuweka mambo sawasawa na kuchora vizuri kwenye teknolojia ili mambo yaende sawasawa. Sasa mradi huu mama akaamua akatangaza operesheni maalumu. Ndio operesheni hiyo inaitwa operesheni ya anwani za makazi. Unapofanya operation ya namna hii, mara zingine taratibu za kawaida hazitumiki, kwa sababu ukifuata taratibu za kawaida hautafika. Ndio maana hata mkaokao wetu takiwa kuvaa suti hivi, lakini sasa kwenye operesheni huvai suti, unakimbizana na combat ili mambo yaende, kwa sababu wakati mwingine tunarushana kichura kidogo ili mambo yakae sawa sawa. Kwa sababu ya operesheni, wakati mwingine inabidi utafute njia za kusafiri ambazo zitakufikisha kila mahali kwa wakati mmoja. Leo nimetoka Dodoma saa 12 asubuhi, nikatua Mbeya, nikapiga shughuli nzito kama hii, namaliza hapa Njombe, Makambako na kwenda Iringa, alafu na kwenda kutua Dodoma. Hiyo ndio operation. Vinginevyo ingepita kwa magari, na mimi mzoefu, nimezunguka nchi nzima naijua. Ndio maana watu wanasema NAPE pita kwa magari uone, hakuna mahali nisipopajua. Nimezunguka nchi yote naijua. Ndio maana tunakimbizana kuona hili jambo linakuwa. Sasa ndugu zangu, operesheni hii tulikuwa na siku kama 100 na kitu za kufanya. Tumeshamaliza siku nyingi. Tunatakiwa mwezi wa 5, mwishoni mwa mwezi huu tumkabidhi Mheshimiwa Rais. Zoezi linaenda vizuri na katika mikoa inafanya vizuri pamoja na Njombe. Hongereni sana, kazi yenu nzuri sana. Tumetengeneza mfumo, tunaona jinsi mambo yanavyoenda. Sasa zoezi hili lilikuwa na maeneo mawili ya kufanyia kazi. Eneo la kwanza lilikuwa ni eneo la kutambua maeneo na kukusanya taarifa mbalimbali za maeneo haya. Mkoa wa Njombe na Makambako ikiwemo wamevuka lengo la zaidi ya 100%. Taarifa zimekusanywa, zimewekwa kwenye mfumo na wote, hakuna ambaye yuko chini ya 100%. Na imeenda zaidi ya 100% kwa sababu kuna mahali majumba mengine tulikuwa hatuyajui. Kwa hiyo wakati tunakisia, tukakisia kidogo, tulipoenda kukusanya taarifa, taarifa zikawa nyingi kuliko makisio, ndio maana imezidi 100%. Kwa hiyo hapo tumefanya vizuri. Eneo la pili, baada ya kukusanya hizo taarifa na kuweka alama, eneo linalofuata sasa ni kuweka miundombinu yenyewe ambayo ni vibao vinavyoonyesha mitaa, vinavyoonyesha majina ya barabara, lakini na namba za nyumba, ili zoezi likamilike. Upande huu wa pili, zoezi mkoa wa Njombe ni katika mikoa imefanya vizuri, lakini haijavuka 60%. Bado tunacheza hapa katikati, na bahati mbaya hapa Makambako bado tuko nyuma kidogo. Nasikia juzi wakati nasema anakuja ilikuwa kama 11%. Mkuu wa wilaya ananiambia mpaka jana mmeshasogea sogea, lakini bado tuko nyuma kidogo. Mkuu wa wilaya anasema imefika 51, lakini bado tunatakiwa tuende tumalizie. Kwa hiyo najua wakati mwingine, na nimemsikia mbunge anasema hapa, hili zoezi la pili ghali kidogo, lina gharama zake, na kuna wakati Wananchi wametakiwa kuchangia, kwa sababu mwisho wa siku ni kibao kinachowekwa kwenye nyumba yako kuonyesha namba ya nyumba yako, kwa hiyo ni cha kwako. Sasa nimesikia malalamiko juu ya gharama zinazotozwa kwenye kuchangia jambo hili, na mimi nimemsikia mbunge, mimi na yeye tunaomba kura, na zoezi hili tunataka lisigeuke kuwa kero kwa wananchi. Tunataka liwe jambo la kufurahia, maana ni la kwao, maana ni la kwenu, ni la kwenu nyinyi na watoto wenu na wajukuu wenu. Naungana na mawazo ya mbunge, tusitoze zaidi ya kiwango kinachotakiwa, na watu wasisukumane kupelekana polisi kulazimishana. Hili jambo ni la kwetu wote, tulifanye wenyewe. Kama kuna mtu anatupa kibao kwa bei kubwa, atafutwe mwenye bei rahisi. Tatizo ya jambo hili, kuna wengine wanataka kuweka ulaji kwenye jambo hili.
Ndio kweli.
Watu wanataka kuweka bei za kupitiliza ili na wao wapate cha juu humo ndani. Sasa nisikilizeni vizuri. Serikali inayojali watu wake haiwezi kuwalipa watu mshahara halafu ikaruhusu waweke cha juu kwenye kazi wanazozifanya. Mimi ninamwamini sana mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa, usiondoke hapa. Hili jambo lishughulikie, tuondoe manunguniko ya wananchi ili wapate haki, lakini tusiongeze pesa kwa sababu kuna watu wanataka kupeleka Tumbo Street ya kwao. Hapana. Haya ni maagizo ya Rais. Watu wachangie, lakini kwa bei ambayo hata mtu akiangalia anasema sawa sawa. Kwani inahitaji shilingi ngapi kutengeneza kibao? Mimi nataka kuwaombeni, hata kama mmeshachangishana, kaeni chini mzungumze, tupate bei ambayo ni sawa sawa na hali halisi. Unajua wananchi sio wajinga, wanajua bei, kwa sababu si mnakaa mtaani. Kwa hiyo bei mnajua, si ndio? Mtu akiongeza cha juu mnajua kaongeza, si ndio? Basi tutalimaliza. Ngoja ngoja, wala usiwe na pressure ndugu yangu, tumekuja litaisha. Haya, litaisha, usipate tabu. Tunachotaka jambo hili liende bila dhuluma, liende kwa haki. Mwisho wa siku wananchi ndio wanafaidika na jambo hili, lakini lisimamiwe kwa haki. Acheni laana ya kula hela za watu kwa kuwadhulumu, si sawa. Mambo yamepanda mtaani, gharama zimeongezeka za maisha, bado na wewe ukienda kuongezea gharama nyingine si sawa, itakuwa ni kulihujumu zoezi hili, na mimi kama msimamizi sitakubali. Kwa hiyo nimekuja kuwahakikishieni mkuu wa mkoa na wenzake watashughulika hili jambo. Tukiondoka hapa Kidamba nilikuwa nafanya naye kazi, kwa hiyo namjua, anapenda haki, mchapakazi, atasimamia haki. Hapa isimamiwe haki, tupate mtu atakaye supply kwa bei ambayo watu wataridhika nayo, halafu tuweke hivi vibao. Na mkishindwa kuelewana niambie, niko tayari kurudi Makambako, ili mradi jambo liende sawa sawa. Tumeelewana? Tumeelewana eh? Kwa hiyo tunakwenda vizuri, lakini twendeni tulimalizie. Jambo hili lina faida kubwa kwetu. Wenzangu wamesema sema sana, lakini zoezi hili ni sehemu ya ujenzi wa Tanzania ya kidigitali. Tanzania ya kidigitali ni Tanzania ambayo inarahisisha kutoa huduma na kuhudumiana.
Tunataka tuilete dunia kwenye mkono wako, uwe na uwezo wa kupata huduma kwa kutumia simu yako. Usilazimike kila mara kwenda kwenye ofisi, kwenda sijui sokoni, kwenda sijui posta, kwenda wapi. Unaweza kutumia simu yako, lakini ili tukuhudumie lazima uwe na anwani. Unaingia kwenye simu, unajaza, unasema nataka passport, unaingiza taarifa zako zote, unaweka na anwani yako. Wale watoa huduma, tunataka wahudumiaji wanaohudumia wananchi watoke maofisini waende kwenye nyumba zao, kwenye maeneo yao ya kuishi. Ndiyo Tanzania ambayo Samia anataka kuijenga, na inawezekana tu ikiwa utakuwa na anwani. Na nimeshatangaza kuanzia sasa, huduma za serikali, ukienda kupata huduma utalazimika kuwa na taarifa ya wapi unaishi, uwe na anwani ya eneo lako, ili tujuane, tuhudumiane vizuri. Nikitaka kuja kula ubwabwa kwa ujamaa mwenye kipara ambaye amekasirika pale, ananitumia tu anwani yake, mimi naenda moja kwa moja. Hii habari ya kuambiana kata kushoto utakuta gofu, utakuta mti, unaweza gofu limevunjwa usiku unapotea, si ndio eh? Kwa hiyo faida ni kubwa, lakini unaweza kuagiza bidhaa kutoka Ulaya ikaja mpaka nyumbani kwako. Kwa hiyo ni jambo zuri, litatusaidia. Wajanja wote duniani wameweka anwani za makazi, na Makambako nyie wajanja, na ndio maana nimekuja Makambako. Kwa nini sikwenda Njombe? Sasa twendeni Makambako kwanza, maana hapa kwa wajanja. Mimi nimeshapita hapa, najua ukuaji wa mji wenu. Tukiwa na anwani za makazi mtapendeza sana sana, patakuwa ni eneo zuri. Na kwa sababu unajua bandari ya Mtwara inapanuliwa kwa kasi kubwa, mizigo mingi sasa ingine itaanza kuwa inatokea Mtwara inakuja inapita kwenu hapa. Kwa hiyo tutapanuka sana, na mimi ni matumaini yangu mji utakuwa. Na ndio maana Rais Samia akaamua kwa makusudi kutenga zaidi ya bilioni 40 kuja kumaliza tatizo la maji hapa, kwa sababu ukuaji wake mkubwa. Sasa juzi nikawa nasikia watu wanasema, unajua bana, huku chini huku sisi wakati mwingine hatumuelewi mama. Nimekaa hapo najiuliza, hivi wananchi wa kata 9 ambazo wanaletewa zaidi ya bilioni 40 kushughulikia tatizo lao la maji hawamuelewi mama? Makambako niambieni, hivi wananchi ambao kwa muda mrefu wamelia na tatizo la bei ya mbolea, mama amesema imetosha, tuongeze fedha, tuweke ruzuku, wananchi wapate pembejeo kwa bei rahisi. Na mmemsikia Waziri Bashe anasema hapa, au wakulima nao hawamuelewi mama? Na mimi nikisema wanasema NAPE anasema sana. Hivi wale wananchi ambao watoto wao walikuwa wanakaa nje wanashindwa kusoma, mama ameleta fedha kwa maelfu ambayo waziri amesema hapa, mamilioni ya fedha. Hawa watoto na wazazi wao na wote watakaopata huduma hawamuelewi mama? Hizi barabara za lami zinazomwagwa hapa, watakaohudumiwa kwenye hospitali zinazojengwa, hospitali ya wilaya, vituo vya afya na eneo la kutoa huduma za dharura, wote watakaohudumiwa nao hawamuelewi mama? Hapana, mimi nadhani tumtendee haki. Mama anafanya kazi nzuri. Kuongoza nchi sio jambo rahisi. Ikiwa kila siku unaongoza, unamsaidia mwanao, unampa vitu vizuri, lakini kila akiamka anakutukana, unajisikiaje?
Fuata simu yenyewe.
Baba hata akileta dagaa,
Tumie.
sisi wengi hapa tuna dini zetu, si ndio? Unapoanza kumwomba Mwenyezi Mungu unaanza kwa kumsema. Unaambia Mwenyezi Mungu, vipi bwana, mbona mimi na njaa hapa hujanihudumia, sasa hebu nihudumie. Ndio namna ya kufanya. Si unaanza kwanza unamwambia mzee, wewe ndio ulionipa uhai na uzima, hata naweza kusema wewe ndio kila kitu. Halafu unamwambia sasa nipe mkate wangu wa kila.
Si ndio namna? Sasa kuna watu wanageuza hivi, alafu wanataka watu wote wawafuate. Kuongoza nchi kunataka moyo. Tumtieni moyo rais. Hayo mazuri anayofanya, Mwenyezi Mungu ampe busara na hekima na ujasiri, afanye makubwa zaidi. Ukiona mambo hayaendi sawa, jiulize wewe umechangiaje kuyafanya yaende sawa, hata kwa kumwombea tu. Ukisema mbona hapa hajaamua sawa sawa, umemwombea Mwenyezi Mungu ampe busara aamue sawa sawa. Kuwa sehemu ya jambo hilo itatusaidieni. Nchi ya kwetu sote ikiharibika, haiharibiki ya Mama Samia peke yake, wote tutaharibikiwa. Ikienda sawa, tutafaidi wote. Hivi kweli tulikuwa na watu, nanyi mnajua tulikotoka. Kulikuwa na kipindi ukitaka kusema unaangalia kulia na kushoto. Kweli si kweli, Makambako? Leo iko hivyo.
Aisee.
Juzi nimemwona rais mpaka usiku wako na Freeman MBOWE pale Ikulu.
Kweli bwana.
Hivi wote hawa waliopewa uhuru wote hawamuelewi mama?
Ah, tumeshaelewa bwana.
Wote tukubali ujinga wa watu wachache wanasema unajua sisi hatuelewi. Zamani kusema huelewi,
Unakula kichwa.
mimi sitaki kusema na mimi sijasema, mmesema wenyewe, si ndio? Ukweli usemwe.
Ndio.
Tusionee, tusimseme tu mtu kwa sababu tuna mdomo wa kusema na tumepewa uhuru wa kusema. Hapana. Tunajua tulikotoka. Twendeni tumtie moyo aijenge Tanzania hiyo ambayo kila mmoja anafurahi. Ukiamka umeshiba maharage sema, mwisho nenda kalale. Hamna mtu anakuuliza. Kila wakati ukitaka kusema unageuka nyuma hivi hapo. Simu zenu wenyewe mlikuwa mnaziogopa, kweli si kweli?
Kweli.
Ukitaka kupiga bwana lazima nipige WhatsApp. Hata anataka kumsalimia tu mtu napiga WhatsApp. Saa hizi unatwanga tu, maisha yanaenda. Haya, nimesema sana, lakini nataka nimalizie hapa. Wakati wananipa taarifa ya anwani za makazi, kwenye ripoti yao wamechomekea jambo, wamenipa orodha ya kata ambazo hazina mawasiliano ya simu. Sasa mimi ndio waziri wa minara, ninawaahidi mzee Sanga, hili jambo limeisha bwana, usishtaki tena. Tutakupa minara ya simu. Wewe niambie kata ambazo hazina, tutaleta ili mambo yaende sawa sawa. Na mimi ni washukuruni na kuwapongeza kwa kuwa na mbunge mjanja sana. Huyu mzee tumekuwa naye muda mrefu sana. Janja sana. Mmeona mchezo alioucheza hapa? Amegeuka kaa kinyonga. Sisi tulisema mzee dakika 2 za kusalimia. Halafu ngoja niwaambie, niseme nisiseme. Ratiba ilikuwa tukitoka ofisini twende tukakague kwanza huko. Akaniambia waziri, watu wangu wamekaa sana. Hiyo ya kukagua tutakagua baadaye, tukaanze nao kwanza. Mtapata mtu anawapenda namna hiyo. Anajali watu wake. Viongozi wengi wanaona ni kama vile simpo tu mtamsubiri. Lakini Sanga anasema hapana. Na mimi nimemwambia tumefuta hata chakula leo ili tuzungumze na wananchi wako, tumalize tuondoke. Kwa hiyo mna mbunge mzuri, muungeni mkono, mpeni ushirikiano. Alinieleza juu ya madarasa anayojenga. Nikamwambia mzee Sanga, unatupa shida. Maana yeye walau mfuko wake mpana. Nikamwambia unatuchongea sisi wenzako ambao mifuko yetu midogo, wananchi wakisikia wanasema wewe NAPE vipi? Lakini ndio hivyo. Yaani na tumbili migongo yao inafanana, lakini mwingine mrefu zaidi, mwingine
Fupi.
basi mwenzetu Mwenyezi Mungu amekubariki. Sasa ukiona siku moja unatupia na mimi darasa moja mtama hivi, mambo yangu yanaenda sasa. Makambako hoye!
Oi.
Hapa ametupia sasa.
Magegee, alafu darasa moja huyu Mula alikuwa mbunge wa
Sasa wote hao rafiki zangu na wewe rafiki zako, na wewe ulikuwa mwenyekiti wao, basi waambie Naahidi hapa hapa, usipoleta nawaambia hao wakunyime kura. Hapana, huyu mzee wangu, lakini tutamaliza. Nilichotaka kusema tu ni kwamba mna mbunge mzuri. Mimi naijua nchi, nimezunguka mahali kwingi sana. Sanga mbunge mzuri. Mpaka siku moja bungeni nilikuwa najiuliza, huyu jamaa, unajua bungeni kupata nafasi ya kusema nayo shughuli, kwa sababu wabunge wako wengi sana. Huyu jamaa kila bajeti ya maana huwa anasema. Na mzee unapewaje? Akasema mimi senator. Basi nikasema haya. Kwa hiyo muungeni mkono. Ninawashukuru wana Makambako. Niwatakieni kila laheri. Ni matumaini yangu tutaendelea kuunga mkono serikali, tumuombee rais wetu, tuwaombee viongozi wetu, tushirikiane nao, tuone namna ya kusukuma gurudumu la maendeleo. Nchi ya kwetu, asikudanganye mtu, ni ya kwako, ni ya watoto wako.
Wote. Sawa.
Jenga nchi, uachie watoto wako wakute mema yaliyopo. Achana na wajinga wanaotaka kuvuruga nchi. Hii nchi ikivurugika, hakuna anayepona, hakuna atakayeenda kanisani, msikitini, wala nyumbani kwako. Hata kuzaana itashindikana ikiwa imevurugika. Kila mmoja yuko porini. Itunzeni amani tulionayo, tushikamane kwa pamoja, tuone namna ya kusonga mbele.
Amin.
Mama ameifungua nchi. Mkuu wa mkoa alikuwa anazungumza juu ya maparachichi hapa, mngeuza wapi? Hata kwenda Kenya hapa ilikuwa shida, si tunajuana? Maana wako wengine wanamumunya maneno. Mimi msema kweli, ndio wafanyabiashara mnajua hapa.
Sawa sawa.
Tulikuwa tukichomeana kuku hapa na Kenya, magari yanapanga foleni yanashindwa kwenda. Leo mama kafungua, sio tu katufungulia hawa, kafungua mpaka Ulaya. Juzi tulikuwa na Waziri Bashe amebeba makonteina ya maparachichi, kayaingiza Dubai, yote yamekwenda. Sasa kazi ya rais ni pamoja na kukuunganisha wewe mkulima na masoko yako. Sasa akitokea mtu anasema unajua sisi hatukuelewi, kwa sababu amekaa kijiweni. Mkulima wa parachichi ambaye anajua kazi ambayo mama amefanya ya kumuunganisha na masoko anamuelewa. Wewe ukikaa kijiweni unacheza pool. Sasa hata ndege, Biblia inasema hivi, angalieni ndege wa angani, hawalimi wala hawapandi, lakini Mungu anawalisha, si ndio? Lakini hebu mwambie ndege akae kwenye kiota asitoke kama atakufa.
Atakufa.
Lazima afe. Hata yeye anatoka anaenda kutafuta chakula. Hajalima lakini anaenda kutafuta. Sasa wewe unakaa kwenye kijiwe alafu unasema unajua sisi hatukuelewi huko. Nenda kafanye kazi. Hizi hela zilizokuja kujenga madarasa na hospitali na nini, wanaojenga ni kina nani? Si vijana wetu hapa. Sasa wewe unakaa huwezi hata kubeba tofali, unasema unajua mama sikuelewi. Mwenzako anabeba tofali anapata hela. Kwa leo inatosha. Asanteni sana. Nawashukuru.